Wakati unaungana na mwanangu Movich, shabiki wa wananchi Yanga Afrika, hapana shaka aina yoyote kwamba ni furaha isiyo kifani kupata ushindi kwenye mechi kubwa yenye hadhi ya dabi.
Na unamalizia rafiki mkubwa wa Stefan Kiazizi. Eh? Hatari kaka. Yaani Stefan Kiazizi kaonyesha kwa nini alitambulishwa saa 9.
Furahisha.
Stefan Kiazizi ukimtaja uwe una mwanasheria pembeni. Stefan Kiazizi mguu wa kushoto dhahabu, mguu wa kulia pesa. Ndio ile pale baba, hatari.
Mnyama ni mwingi
Mafunguo. Yaani msimu huu niwaambie tu, msimu huu yani changanya viungo wako wote wote, afu unamweka kwa Azizi. Yani anafunga magoli fulani vele soft, vele soft mzee.
kama yanazuiwa hivi.
Okay. Kaka, kiungo bora anafunga faulo, anafunga kwa kichwa, anafunga mguu wa kushoto, anafunga mguu wa kulia, yule pale. Consistency msimu huu. Kila timu anakutana nao bakola. Kila timu bakola. Na huyu Azam atapeleka story kwa ndugu yake ambaye yuko Misri. Yes, kaenda kwenye kitchen party Misri. Tunamsubiri tarehe 5. Sisi tunamsubiri tarehe 5.
Yaani kuna jambo mnataka kulifanya.
Tuna hasira naye yule. Yule tuna hasira naye.
Hasira zinatokana na nini? Au kwa sababu iko kileleni?
Maneno ni mengi, yani maneno yamekuwa ni mengi. Sasa nataka tuwaonyeshe kwamba this is Dar es Salaam Young Africans.
Tuzungumzie mchezo wenyewe kiujumla. Ulianza mchezo rafiki kwenu, baadaye kupata goli, lakini baadaye Azamu akarejea mchezoni akasawazisha, mwisho wa siku akaongeza kwa mkwaju wa penati.
Yes.
Ni kama mechi ikawa imelalia upande wenu, lakini baadaye mkaja mkarejea. Nini ambacho pengine kiliwaathiri katika dakika zile ambazo baada ya kupata goli la kwanza na Azamu kurejea?
Of course hakuna dabi nyepesi. Unaposema Yanga na Azam, mechi zote, angalia nyuma, mechi zote ni mechi ambazo zinakuwa ni ngumu sana. Ushindi wetu unakuwa 3-2, 2-2. Mayele msimu uliopita mpaka anapiga acrobatic, unaona kabisa ugumu uliokuwepo. Hii ni Mzizima dabi, Dar es Salaam dabi. Na ili kuwa bingwa ni lazima uwafunge wale ambao mnashindana nao. Tulishapoteza kwa EF, lakini tumeweza kujiuliza vizuri. So far mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Approach ya mwalimu kutoka kwa Azam namna alivyokuwa ameingia ni kama walikuwa wanatutega vile, walikuwa wanapiga sana touch nyingi. Yani possession walikuwa wanamiliki sana. Tuingie katika mtego wao. Lakini umeona credit kwa mwalimu Gamondi namna alivyofanya sabu. Alimtoa Mudathiri haya akajilipua. Tukabaki na kiungo mkabaji mmoja tu ambaye ni Aucho. Wengine wote ni viungo shambuliaji. Hii inaleta taswira gani? Kwamba kuona mwalimu anatafuta matokeo. Tuko nyuma ya 2-1, wenzetu wameshafanya comeback. Tunatafuta matokeo. Kwa nini kuwa na wakabaji wengi? Mudathiri njoo, nimuingize Moloko tukashambulie. Pale ni kujilipua, ni sababu ambayo kujilipua, lakini so far iliweza kutoa majibu mazuri sana. That's why umeona Azizi Stefan Ki ameweza kufunga. Na kwenye timu kubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa ambao wanaamua kwenye mechi kubwa. Azizi Stefan Ki alienda kuamua yeye kama yeye kwamba hii ni Yanga. Kuna Watanzania wengi sana. Leo ni siku ya Jumatatu blaz. Watu wametoroka makazini, wameacha shughuli zao, wamekuja kuiangalia Yanga. Kwa lazima uvae ule brand kwamba Yanga inahitaji kupata matokeo mbele ya mashabiki yao, na namna ambavyo Aziz Ki amekuja kuonyesha, ameonyesha kwamba kwa nini mimi mlilipa hela nyingi sana kuja kuwafanyia kazi kama hii. Sembuse tusingekuwa na wachezaji kama hao, quality player, tusingeweza kupata matokeo. Na ndio maana nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru rais wetu Engineer Said. Anahangaika sana kutafuta wachezaji kama hao ambao kwenye mechi ngumu lazima atakupa matokeo. Naam.
Kwa namna ambavyo mchezo baada ya pointi, kwa maana baada ya goli la pili ambalo alipata Azam FC, ishara ya Faisal Salum ya kuonyesha kwamba shughuli imeisha, bila shaka ilikuwa na maumivu kwenu.
Yes, of course iko na maumivu makubwa sana, lakini mimi namuelewa Faisal kwa sababu mchezaji unapotoka kufanya comeback unajimwamba fai. Hata Ulaya tunaona ukimwangalia Ramos alikuwa na ligi kubwa sana na wachezaji kutoka Ulaya kule. Yaani ukimwangalia Didier Drogba alikuwa na ligi kubwa sana kina Rio Ferdinand. Mtu anafunga anakutambia. Kwa hiyo hata yeye Faisal baada ya ushindi wa kupata goli alitamba. Nakumbuka hata msimu uliopita Mayele alikuwa anatamba kwamba tulieni. Kwa hiyo ni ladha za mechi, lakini so far mechi ni inawezekana kwa sababu usipotamba pale utatamba wapi?
Lakini unatamba kabla mchezo hujaisha hivyo.
Faisal katamba pale kamaliza, haya asingetamba hata mechi ilivyoisha. Kwa hiyo unapopata nafasi unatamba, unajimwamba fai, matokeo mengine atakayokuja basi potelea mbali. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwangu mimi ni jambo ambalo kimichezo, kwa sababu mnashindana, ni kawaida kutambiana.
Kila mtu ashinde zake. Mlitaraji kwenda kukutana na aina ya mechi ya namna hii?
Yes, of course, mechi zote zilikuwa ngumu. Yaani sisi Azam kwa kuwa tunamfunga, unajua kwa nini tunamfunga Azam?
Kwa sababu Azam akikutana na Yanga anakuwa na panic. Yaani kuna vitu vidogo vidogo vinamtoa mchezoni. Tofauti Azam akicheza na Simba. Akicheza na Simba Azam ana relax. Ndio maana Simba kila kienda anakuwa anafungwa. Lakini sisi umeona kuna vitu vidogo vidogo tu kama Azizi kupiga faulo, sio Azizi kumiliki mpira, na leo bahati nzuri refa alikuwa upande wao. No, kuna matukio mengi sana ambayo tulikuwa tunategemea refa atakuwa sahihi, lakini naye kwa sababu ni binadamu tumemwacha, na sisi tumebebwa na brand yetu. Hii ni Yanga, ni timu kubwa, matokeo ni lazima.
Bila shaka haukukosea kusema kwamba Stephane Aziz Ki walichokuwa wanamsema msimu uliopita anakitaka msimu huu.
Yes, msimu anakitaka kaletewa watu wa kumsaidia kazi. Msimu uliopita mfumo wa Nabi haukuwa mfumo rafiki sana. Kwa hiyo tutoe credit kwa Gamondi. Gamondi amekuja na mfumo rafiki sana. Umeona anacheza Aziz Ki, anacheza Maxi, anakuja kucheza Pacome. Ni aina ya viungo ambao wanalandana na Stephane Ki Aziz. Kwa hiyo wanaweza wakafanya kazi moja. Kama Azizi asipofunga, Pacome anafunga, Maxi atafunga. Kwa hiyo kazi imekuwa ni nyepesi. Tofauti na msimu uliopita, Azizi alikuwa na majukumu mengi sana. A create nafasi, afunge na apandishe timu mbele aweze kupata ushindi. Lakini msimu huu Azizi anaweza sende mbele. Pacome akaenda, kama unavyoangalia game ambayo imepita na Geita, Pacome akatupa matokeo. Ina maana Azizi anacheza kwa kurelax akiamini kwamba nina watu wengi ambao wanaweza kunifanyia hii kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo Azizi amekuja kuwa bora na ataendelea kuwa bora. Mimi naamini katika mbinu za mwalimu. Mwalimu siku zote anamfanya mchezaji awe bora. Katafuta mfumo rafiki, leo hii tunatamba kifua mbele.
Kuna mtu nilimwona ameandika mahali kwamba inabidi Ki aangaliwe kwenye jambo la mshahara.
Yani sio angaliwe tu, nkunongoneze. Yani kama inawezekana rais wetu huyu Azizi tumpige hata miaka 10. Mkataba hata miaka 10 kaka.
Kujilipua huko.
Potelea mbali, mtu anakupa furaha. Utampata wapi mchezaji kama yule mwenye mguu wa kushoto? Maana Messi kaenda Marekani, au unampata wapi mwingine? Stephane Aziz Ki yuko Dar es Salaam Young Africans.
Bwana, neno lako la mwisho baada ya hiki ambacho umekipata leo.
Ijumaa tuna Singida. Ijumaa tuna Singida. Ni game ambayo pia itakuwa ni ngumu, lakini sisi tunataka jambo letu. Tunataka mpaka tukifika tarehe 5 tuwe pale juu, kwa sababu mwenzetu atakuwa na kipolo. Kwa hiyo kipolo chake tunazima friji, atajua mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, hiki ambacho kimeletwa hapa ni kazi kubwa sana viongozi ambao wameifanya. Sisi kama mashabiki, jukumu letu ni kuja kuisapoti klabu yetu ya Yanga, na niwaambie tu siku ya Ijumaa tukusanyike tena kwa wingi, tuje tuisapoti timu yetu. Ushindi kwa Yanga yetu ambayo tuko nayo sasa hivi ni uhakika.
Shukrani sana.
Hapo hapo.